Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Like it, share it, subscribe the channel. Pale kwa YouTube, kwa TikTok, follow Dunia Ina Mambo TV Gaddafi. Yes, nimeleta hapa between father and mother. Nani unapenda? Katikati ya baba na mama unapenda nani? Hii swali niuliza wanaume wengine wakanishekesha sana. Kati ya mama na baba unapenda nani? Wewe andika hapo comment na reason yako kwa nini unapenda mama, andika hapo chini. Kwa nini unapenda baba, andika hapo chini. Hii ndio kiswali nauliza leo. Kati ya mama na baba unapenda nani? Andikeni hapo chini tujue ni nani unapenda. Mama na baba, nani unapenda? Kuna wale niliuliza swali katikati ya mama na baba unapenda nani? Mwingine ananiambia anapenda mama yake. Nikamuuliza kwa nini unapenda mama yako? Akaniambia napenda mama yangu kwa sababu huyo ndio najua ni mama yangu. Huyu hata sijui kama ni baba yangu. Alinijibu hivyo. Unanipata? Ananijibu anapenda mama yake kwa sababu anajua huyu ni mama yake. Huyu mwingine ajui hata kama ni baba yake. Naweza kuwa mimi nilikujwa nayo hapo na ajui. Point yake iko sawa na yeye bila anapenda mama yake. Mwingine pia nilimuuliza kwa nini unapenda mama yako? Akanijibu kwa nini katikati ya baba na father na mama, kwa nini unapenda nani? Akaniambia mimi napenda mama kwa sababu gani? Mama anaweza kufa juu yangu. Mama anaweza nisaidia hata kama mimi nimefanya kosa, bado atasimama na mimi. Baba ataniambia nisimame na msalaba yangu. Mwingine aliniambia hivyo. Anapenda mama yake kwa sababu gani? Anajua huyu ni mama yake. Ajui kama huyu ni baba yake. Anaweza kuwa yeye amekuja, mama yake amekuja na yeye hapo. Ya pili, mtu mwingine akanijibu anapenda mama yake kwa sababu gani? Mama yake anaweza kufa hata juu yake. Mama yake anaweza protect hata akifanya kitu mbaya. Watatu pia nikamuuliza, kwa nini unapenda mama? Kwa nini katikati baba na mother ni nani unapenda? Akanijibu mi napenda mama yangu. Nikamuuliza kwa nini unapenda mama yako? Yaani wanaume watatu, kwa nini unapenda mama yako? Akaniambia anapenda mama yake kwa sababu gani? Mama ndio amemlea, mama ndio mlezi, mama ndio amemnyonyesha, mama ndio amefanya kila kitu, amebeba kwa tumbo nini. Hizo ndio vitu akasema anapenda mama yake. Haya, mimi nikapata point. Nikauliza swali tena, katikati ya baba yako na mama yako ni nani unaweza kufa juu yake? Ni nani sasa unaweza amua anataka kuuliwa, wewe umesema wacha nijitolee mimi nikufe juu yake? Akaniambia mimi naweza kufa juu ya mama yangu si ya baba yake. Nikamwambia kwa nini huwezi? Nikamuuliza kwa nini huwezi kufa juu ya baba yako? Naambia hapana, baba yangu anaweza nigeuka wakati nimesha kufa juu yake, anaweza nigeuka aniongee vibaya, haenda atafute mtu mwingine azae mtu mwingine asahau. Anasema anaweza kufa juu ya mama yangu kwa sababu mama yangu atakumbuka mtoto yake alikufa juu yake. Hawa wanaume wote waliniambia, wote watatu hawa wanaweza kufa juu ya mama yao. Kwa sababu gani? Anajua huyo ndo mama yake amemzaa, huyu mwingine ajui kama ni baba yake ukweli. Wote wamenijibu hivyo tena. Umepata hiyo swali? Wote wamenijibu hivyo. Nikauliza swali, between father and mother ni nani unapenda? Wakaniambia wanapenda mama, na kila mtu ametoa sababu yake, na umesikia sababu yao. Wewe pia toa sababu yako. Katikati mama yako na baba yako ni nani unapenda? Na toa reason kwa nini unampenda. Ya pili, katikati ya baba yako na mama yako nani unaweza kufa juu yake? Na utoe reason yako. Mimi kwa mimi, mi napenda mama, sawa? Na kukufa juu ya mama siwezi kufa mimi, lakini nampenda, sawa? Kwa nini nampenda? Amenilea, yeye ni mama yangu, namjua, lakini kukufa juu yake siwezi kufa juu yake. Hiyo ndio kitu mimi niko tofauti. So wewe toa reason yako nisikie.